Moja kati ya kitu ambazo zina make headline kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii ni mwanamuziki CEO wa Konde Gang Worldwide Harmonize Jeshi jana kuweka wazi kabisa kuwa na mtoto ambaye amezaa nje. Imekuwa ni kitu ambacho kimemake headline sana na kugusa sana hisia za watu kutokana na mwanamuziki huyo. Watu wanajua kwamba Harmonize yuko kwenye mahusiano ya ndoa kabisa na mpenzi wake ambaye anaitwa Sarah, na watu wengi walikuwa wakiuliza kwa nini Harmonize hapati mtoto na Sarah. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Harmonize Konde Boy Jeshi na Sarah? Kuna kitu gani? Lakini hapa katikati kukazuka tetesi za chini kwa chini kama Harmonize na Sarah wamemwagana hivi, kwa sababu watu walikuwa hawaoni tena ule ukaribu wa kupostiana, kutagiana kwenye Instagram kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi wakapelekea moja kwa moja kama watu hao wawili hao watakuwa wameachana, lakini pia watu walikuwa hawazioni zile mbwembwe ambazo kama zilikuwepo zamani, mara Sarah kaandika hivi, Harmonize kaandika hivi. Kwa hiyo watu wakaunganisha matukio na watu wa karibu kabisa ambao wapo ndani ya Konde Gang walikuwa wanatoa tetesi hizo kwamba hao wawili sasa hivi hawako sawa. Sasa siku ya jana bwana Harmonize Konde Boy Jeshi for everybody akaposti mtoto wake ambaye amezaa pembeni, yani hakuzaa na mke wake ambaye watu wengi sana tunamjua, amezaa mtoto nje, na mtoto huyu bwana ana mwaka mmoja na miezi 7, ni mtoto wa kike ambaye yeye mwenyewe amempa jina la Zuu. Ukimwangalia mtoto ni Harmonize kabisa, ukiangalia face ya Harmonize hii hapa kabisa mtoto anafanana na Harmonize copyright kabisa. Na Harmonize ameposti picha akiwa na mwanae huyo, picha tofauti tofauti, lakini zikimuonyesha kama kwenye caption ambayo ameandika Harmonize kama mtu fulani ambaye anajutia sana kumficha kwa siri mtoto wake kwa sababu ni malaika ambaye alikuwa haelewi chochote. Lakini pia amemuomba msamaha mke wake ambaye amefunga naye ndoa kabisa, Sarah, kwamba amsamehe sana kwa sababu imetokea hivyo, sasa haiwezekani yeye mwenyewe afanyeje, au sio? Harmonize aliposti picha hiyo na ikiongozwa na caption nzito sana, ndefu sana, ambayo yeye mwenyewe ameiandika kwa uchungu, lakini pia humo uchungu wake kuna furaha ndani yake kwa sababu amemposti mwanae kwa mara ya kwanza. Jeshi Harmonize aliandika hivi: ukweli humweka yoyote huru, haijalishi ni kiasi gani au ni muda gani, ila naamini kusema hii itanifanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zuu. Afu akaweka emoji fulani hivi za kulia. Nianze kwa kusema I'm sorry my princess for not ever being proud of you for 1 year. Afu akaweka emoji tena ya kulia. Nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo naheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika pahala nikasema namuachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamehe mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Akaweka tena emoji ya kulia. Nisamehe kwa kukufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja dunia hii kwa bahati mbaya na kufanya usijione special. Akaweka tena emoji ya kulia. Nisamehe kwa kutokukupa huu maarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutokufurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na kugundua kuwa baba yako hayuko proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo ya muda mwingi. Moja, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mbili, kitanda hakizai haramu. Tatu, anayekupenda kwa dhati nina imani atakubaliana na hali hii halisi. Sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu iteseke.
Na kuomba msamaha hadharani na nakubali kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye dunia hii kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Official Zuleikha Konde Girl. Nilishasema private na nasema tena hadharani, I'm sorry to you my wife Sarah. Nina imani utalipokea kibinadamu. Amen. Hiyo ni ujumbe ambao ameuandika Harmonize siku ya jana na umekuwa sasa hivi una trend sana kupitia kitu ambacho amekiandika kumtoa hadharani mtoto wake, japokuwa mwenyewe alisema kwamba anamficha. Labda hii ndio sababu pekee ambayo ilikuwa ikisemekana kama Harmonize na Sarah hawako poa. Labda inawezekana Harmonize atakuwa alimwambia Sarah, Sarah akawa kama amemind hivi ama vipi. Watu wengine sisi ni hivyo, labda tuna shida, labda itakuwa ni kitu hicho. Lakini baada ya Harmonize kuposti picha hiyo, Sarah naye hakuwa mbali, kwa muda mfupi sana akaja naye akaposti clip ambayo ikionyesha karatasi ya hospitali, na hii inaonekana kama ni karatasi zile za kupima vitu vya DNA ya hospitali. Lakini Harmonize naye alikuja, Sarah wa Harmonize naye akaja akaposti akaandika kitu hichi: Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa mara mbili. Wamepima DNA ya mtoto, bado majibu ni negative. Ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption. Umekuwa na roho nzuri. Natumai umekuwa na roho nzuri. Hukujua jinsi ya kumtunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua kumtunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako. Da. Hii ni kitu ambacho yeye amekiandika Sarah. Labda vitu vingi ambavyo vinaendelea kutokea kwenye mitandao ya kijamii jamani, kwa sababu ukiangalia kwamba Sarah wa Harmonize kama anampiga dongo hivi mshikaji, kama Harmonize hawezi, yani hana uwezo wa kuweza kutungisha mimba, kwa hiyo mtoto huyu sio wake, kwa sababu ukiangalia kwamba Sarah na Harmonize ni watu ambao walikuwa kwa kitambo kidogo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini hatukuwahi kusikia mimba ya mtoto, kumuona mtoto. Mimba huwa tunazisikia labda Sarah na mimba, lakini watu tumbo hawalioni. Kwa hiyo mimba ya Sarah ambayo inasemekana iko wapi? Labda ndio kitu ambacho Sarah alikuwa akimaanisha kwamba Harmonize hana uwezo wa kumpa mwanamke yeyote mimba, labda ndio kitu hichi ambacho Sarah alikuwa akimaanisha. Lakini ukiangalia kwa ndani zaidi, wapo ambao wanatafsiri kama hii kitu ambayo imetokea kwa Harmonize na Sarah, wapo ambao wanaashiria kwamba ni kiki ya kutoa wimbo, kuna wimbo ambao unakuja ama vipi. Lakini ukiangalia kwa mtazamo mmoja ama mwingine, unaweza ukaona kwamba mtoto ambaye amemposti Harmonize, ukiangalia ni mtoto ambaye anafanana kabisa na Harmonize, yani haina ubishi kwa kuangalia picha na ukimwangalia na Harmonize mwenyewe wanafanana kweli kweli. La hii pengine labda inaweza ikawa na ukweli ndani yake, ama kusema labda wengine wakisema labda Harmonize labda ni mtoto wa ndugu yake yule ambaye amemposti, itakuwa hai make sense kwa sababu ukiangalia copyright kabisa Konde Boy huyu hapa. Lakini kwa upande wa Sarah inasemekana chini kwa chini kama uhusiano hakuna tena, japokuwa ndio hivyo kila mtu ameandika vyake, lakini watu wengi wanajua kwamba ama inasemekana kwamba hao watu hawako pamoja tena kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwa master wengi sana wa Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania, pale ambapo wanaona kwamba sehemu ambayo niliopo siwezi kupata mtoto, yani mwenzangu hayuko tayari kuzaa kwa kipindi hicho, basi mwingine anaamua kutoka nje mradi kwenda kujipatia huko kwa sababu ya uhitaji. Inawezekana labda Harmonize alimchiti Sarah kwa sababu alikuwa na uhitaji zaidi wa kupata mtoto, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wakimdiscuss Harmonize, inakuwaje, mbona umekaa na Sarah kwa muda mrefu sana hatuoni mtoto yoyote, kwa nini, kuna kitu gani? Labda Harmonize akajiongeza akaenda kutafuta mtoto sehemu nyingine, na ndo huyu ambaye leo tunamuona. Inawezekana kati ya Harmonize na Sarah labda mmoja wapo hayuko sawa, labda inawezekana Sarah hayuko kwenye afya nzuri ya uzazi, hawezi kumzalia Konde Boy, ndio maana kipindi chote hicho tumeona wako kwenye mahusiano lakini hakuna mtoto ambaye tunamuona, na ndio maana Harmonize akaamua kutoka nje, ama vipi? Ama kuna kitu gani ambacho Kipo kati yao wawili, lakini watu wengi tunasubiria kuona, kwa sababu movie ndiyo kwanza imeanza na ndiyo kwanza Harmonize amesema kwamba atayaongea mengi sana kwenye interview ambazo atakuwa anazifanya hivi karibuni. Kwa hiyo ni kitu hicho ambacho kina make headline kinachomhusu Harmonize na mpenzi wake Sarah kwenye mitandao ya kijamii. Kama Harmonize amemposti kwa mara ya kwanza mtoto wake, lakini ambaye amezaa nje, hakuzaa na Sarah ambaye ni mke wake ambaye watu wengi tunamfahamu sana sana sana. Kitu cha muhimu ndio hicho, Konde Boy for everybody amejiongeza kidogo, ametoka nje kidogo kama ambavyo alijiongeza watu wengine baada ya kuonekana kwamba Wema Sepetu anazingua wakina Platinum, wakina Wema anazingua kama hivyo. Watu kama kujiongeza kwa Zari, kama wewe hutaki kunizalia bwana, mimi cha kufanya ni nini? Mimi natoka nje bwana, naenda kuzaa kwingine. Kwa hiyo kama Konde Boy naye alikuwa amejiongeza kipindi kama hivyo, kama ambavyo alijiongeza bosi wake wa zamani baada ya kuona kina Sepetu anazingua, baada ya kuona kina Penny wanazingua, wanawapa nini, wanazichomoa nini, akaona nyie mnanizingua. Sasa mimi ndio niende nchi jirani sasa nikazae na ambao wananielewa mimi. Akaenda akapiga huko mzee baba na Zari. Kwa hiyo mchongo ndio hivyo ulivyokuwa, Konde Boy na mtoto wake ndio kitu ambacho kina trend sana, lakini pia na Sarah, watu wana trend sana huko Instagram. Hebu acha comment yako, unaionaje hiyo kitu ambacho amefanya Jeshi Konde Boy? Watu wengine wanaona kama Jeshi amezingua hivi, lakini wapo watu wengine ambao wanaona kama Jeshi yuko sawa hivi kutokana na muda ambao yeye yupo na ustaa ambao yuko nao, lakini pia watu wakaona kabisa Jeshi yuko kwenye wakati sahihi kabisa wa kuweza kupata mtoto. Acha comment yako mradi tuweze kuona sawa, lakini liutishe zaidi, bonyeza alama ya subscribe kwa update zaidi. Asante.
Chi. Jamani, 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 jamani.